Pale wizarani zinakuja kwenye wilaya yako ambulance mbili mpya. Mheshimiwa mbunge, wakati uliandika barua pia kuna maombi yako, baada wewe kufanya maombi hayo yamekuja tarehe 22 mwezi ujao, tarehe 22 mwezi vinakuja vifaa hapa vya milioni 710. Mmechangia kwenye ujenzi huu milioni 22 na mkachangia kwenye nyumba milioni 9. Jipigieni makofi, asanteni sana. Amesema mbunge hela ya maji imeletwa, lakini na nyie mshiriki kuchimba mtaro. Shiriki mtaro, inawezekana ikapatikana hela na ikaongeza ikaenda kijiji cha tatu. Au nyie mnaona nimepiga hela ambayo mbunge wenu ameleta zimefika milioni 513 kwenye afya tu kwenye eneo hili.
Wananchi hawa walilia sana na walilalamika sana, lakini na mimi niliwaahidi nikamwambia, kwa kuwa Benaya niko naye bungeni, nitamsaidia kupigana kwa kila namna na kila njia, kwa sababu tunazifahamu hiki kituo kitakamilika na mtatibiwa hapa. Hatimaye leo muhusika mkuu anayesimamia sekta nzima ya afya, naibu waziri wa afya, tumekuja tumemleta, anazindua kituo chetu. Wana Muungano, wana Kindimbachini, msianze kuteseka kutumia gharama kubwa na kupoteza muda wa kuzalisha, ili mtibiwe hapa, mpate afya bora, muweze kulijenga taifa lenu, mjenge uchumi wa maisha yetu na watoto wetu.
Fedha hizi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni zile tulizozitafuta kwenye tozo. Kwa hiyo wakituuliza tozo imefanya nini, sisi hapa tuna majibu. Tozo ndiyo imeleta fedha ya kituo cha nini cha afya. Tunakushukuru wewe leo kutekeleza hii azima ya wananchi hawa kwa kutuzindulia kituo cha afya ambacho tulikisubiri. Unaweza kuona tangu mwaka 2021 fedha hizi zilizofika leo imepita miaka kadhaa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, wilaya ya Mbinga ina vituo vya kutolea huduma ya afya 93, ina hospitali 4, lakini na vituo vya afya vinavyofanya kazi vitatu, lakini tuna vituo vya afya ambavyo viko kwenye matengenezo, yani vipo kwenye ujenzi. Tunavyo kwa halmashauri ya wilaya tunavyo 5, kwa halmashauri ya mji tunavyo 2, lakini tuna zahanati 81.